Leo kwenye kiwanda cha burudani hapa Bongo, ishu kubwa ambayo imeweza kuibuka ni kuhusiana na ishu ya Ali Kiba. Tunafahamu Ali Kiba ameweza kuachia kibao kipya kinachofahamika kwa jina la Mediocre, lakini pia masaa machache yaliyopita ameweza kuachia video mpya ya kibao hicho kinachoitwa Mediocre. Mediocre ni maneno ya Kilatini ikiwa na maana kuwa wachafu wa roho, ambapo kwenye ngoma hii Ali Kiba amezungumza vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuwa gumzo kwa watu wengi sana, na tumeona kwenye social networks mbalimbali watu wengi wamekuwa wakihoji na kuzungumza kwa staili yao ya tofauti, kila mmoja akisema lake ambalo anaweza kalisema. Wengine wanasema ni dongo ambalo Ali Kiba ameamua kulitupa kwa Diamond au Harmonize, kwa sababu hao ni watu ambao watu wanahisi Ali Kiba ana bifu nao. Lakini kwa upande wa Diamond tunafahamu toka kitambo wawili hao inaonyesha walikuwa na bifu ambalo mpaka leo inavyoonekana halijaweza kuisha, kwa sababu hatujawahi kuona wakishirikiana kwa kitu chochote kile kuhusiana na mziki ama vitu vingine tofauti, zaidi ya kukutana kwenye matamasha mbalimbali. Na safari hiyo wamekutana sana kwenye matamasha ya CCM ama kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM wamekuwa wakikutana, lakini uwezo ukasikia kipi kimezungumzwa kati ya wawili hawa, ama uwezo ukasikia wanapiga story wakiwa pamoja. Upande wa Harmonize, watu wengi wanahisi Ali Kiba ana beef na Harmonize kwa sababu huenda wanahisi yeye Harmonize ndio chanzo cha wasanii wa Ali Kiba ambao walikuwa chini ya Kings Music, kwa maana ya msanii Chidi pamoja na Killy kuweza kuondoka katika lebo hiyo ya Kings Music iliyo chini ya Ali Kiba, na hivi majuzi kuweza kutangazwa kuwa under Konde Gang, kwa maana kuwa chini ya Harmonize ambaye ana record label ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide, ambayo aliweza kuwatambulisha wasanii hao pamoja na msanii Country Boy ambaye ni msanii maarufu na msanii mkubwa hapa Bongo. Sasa kufuatia mistari hiyo ambayo imeacha gumzo sana kwa kila Mtanzania ama kila mwanaburudani hapa Bongo, maneno ambayo Ali Kiba ameweza kuyatumia katika kibao hicho kipya cha Mediocre, na kama nilivyokuambia ni maneno fulani ya Kilatini ambayo yana maana ya wachafu wa roho. Kwenye ngoma hii Ali Kiba ukisikiliza mistari yake ni kama kawachana watu ambao pengine wanaweza wakaacha maswali kuweza kujua ni nani, na watu wanajiuliza hawa ni kina nani. Lakini kama ambavyo nimekwambia, watu ambao pengine wana bifu na Ali Kiba ama hawana uhusiano mzuri na Ali Kiba toka enzi hizo kitambo ni kama hao Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ambao ni kitambo sana tunafahamu Ali Kiba hajawahi kuwa na mahusiano nao. Sasa kwenye mistari hiyo Ali Kiba anasema njaa mimi na shiba, unaishi kwa kuniiga, ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu nacheza na dada yako, mixa mkongoto wewe unauza siso, mi ndio bisho, iga na kustop uone, huchuliziki hata tone, mi nafanya wimbo wewe unafanya skendo uonekane. Mistari inaendelea kusema kuwa Marekani ni shatimba, Ulaya yote ni shatimba, tena unatukana unakuja unajigamba, unajiona mjanja unatamba sana, pulu mpaka chini pigo. Amesema unataka ukin na mafundo, mimi ndio baba kingdom, tena mnajishow, huyu komando stage mafundo, wachafu wa roho waongeza zero kwa shungu no. Mistari inaendelea kusema kuwa nipo kwenye gemu miaka 18, bado nipo kwenye ubora. Ali Kiba akamalizia kwa kusema Golden Sugar kwenye hiyo mistari ya ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Mediocre, akiwa na maana ya kuwa wachafu wa roho. Wachafu wa roho ni akina nani? Ali Kiba kama ambavyo ameweza kuchana katika mistari yake ya ngoma hiyo mpya ambayo inaonekana imetupwa dongo kwa watu fulani. Ukitafakari unaweza ukajua ni wakina nani ambao wameweza kutupiwa dongo hilo katika ngoma hiyo, na watu wengi wanajiuliza kwa nini sasa hivi Ali Kiba ameamua kuzungumza na ameamua kuchana watu kupitia ngoma, kitu ambacho mara kadhaa haikuwa rahisi kuweza kumuona Ali Kiba anazungumza kuhusiana na bifu na mtu fulani. Anaweza akajibu tu, lakini si kwa kutupa dongo kupitia ngoma ama kuandaa ngoma pamoja na kuachia audio na video kwa ajili ya kuweza kutupa dongo kwa watu fulani. Hii inaonyesha kwamba Ali Kiba amekerwa sana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea juu yake, hususan hizi mambo ambazo zinaendelea, na baada ya Harmonize kuweza kuwasaini wasanii ambao waliweza kumkimbia, basi huenda hiyo ndio imemchochea Ali Kiba kuweza kuchukia kitendo hicho ambacho kimeweza kufanywa na kuonekana kukasirishwa sana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa haijaishia hapo tu. Leo Ali Kiba wakati anazungumza kwenye exclusive interview na kituo cha Clouds FM, Ali Kiba amesema kuwa kuna watu wanatamani kuwa king, wanafanya vitu vingi, wanatumia njia nyingi, lakini king ni mmoja. Lakini pia Ali Kiba amesema tusiingiliane, akaweza kusema vitu vingi sana wakati akizungumza kwenye exclusive interview na kituo cha Clouds FM hii leo. Maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na issue hii, lakini kitu kingine ambacho Ali Kiba ameweza kuzungumza, amesema kuwa kila kitu ambacho kimeweza kuimbwa ama kuandikwa kwenye ngoma hii ya Mediocre, kila kitu kina mantiki, kwa maana kila kitu ambacho kimesemwa kina maana yake. Basi hicho ndo kitu ambacho kinaachia maswali mengi sana wa Tanzania kuweza kutafakari ni watu gani ambao ameweza kuwaita wachafu wa roho msanii Ali Kiba. Hivyo ndivyo ilivyo hivi leo kupitia kiwanda cha burudani hapa Bongo, na issue nzima ambayo inaendelea ni kuhusiana na ngoma mpya ya Ali Kiba Ambapo ameweza kuachia audio pamoja na video. Unaweza ukatazama video hiyo kupitia YouTube, ameweza kuiachia, ama unaweza kufuatilia hiyo mistari ambayo Ali Kiba ameweza kuimba na ukaweza kugundua ni watu gani ambao Ali Kiba ameweza kuachana humo ndani kupitia ngoma hiyo. Hii ni UhondoTV. Mimi nimeona niweze kusogezea hicho ambacho kinaendelea na wewe uweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Unaweza kuachia komenti yako hapo ukaweza kuzungumza unahisi ni akina nani ambao Ali Kiba ameweza kuwazungumzia, ama unahisi ni akina nani ambao Ali Kiba ameweza kuwaita wachafu wa roho kupitia hii ngoma ya Mediocre, ikiwa na maana kuwa wachafu wa roho. Mimi nakuwa sina la ziada, niite Emmanuel Chazi. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe UhondoTV.